Mtazamaji wa Kicora Media, umewahi kusikia kuhusiana na New World Order, yani mtazamo mpya wa mataifa kuhusiana na kushirikiana, lakini pia namna ya kutatua masuala mbalimbali ama changamoto ambazo zinakumba ulimwengu. Sasa wachambuzi mbalimbali wanatazama kama hivi sasa mtazamo huu upo kwenye uhalisia, haupo tena kwenye msingi wa makaratasi, yani theories, kwa sababu mtazamo huu umekuwa ukishika hatamu katika nyanja mbalimbali duniani. Kwa mfano, wiki iliyopita utawala wa rais wa Marekani Donald Trump umekamilisha rasmi kuiondoa Marekani katika shirika la afya duniani WHO. Marekani imekuwa ni mshirika muhimu katika shirika hili la afya duniani la Umoja wa Mataifa kwa miongo kadhaa sasa, kuanzia mwishoni mwa miaka ya 1970 mpaka mwaka huu. Trump anasema WHO ilishindwa kudhibiti janga hili na matokeo yake likasababisha vifo vya watu kadhaa ulimwenguni ikiwemo Marekani.
So we paid $500 million to World Health when I was here, and I terminated it. China with 1.4 billion people. We have 350 to pay. We have, nobody knows what we have because so many people came in illegally, but let's say we have 325. They had 1.4 billion. They were paying 39 million. We were paying 500 million. It seemed a little unfair to me. So that wasn't the reason, but I dropped out. They offered me to come back for 39 million. In theory, it should be less than that, but you know. And when Biden came back, they came back for 500 million. He knew that you could have come back for 39 million. They wanted us back so badly. So we'll see what happens.
Sasa mabadiliko haya ya sera za Marekani kuelekea shirika la afya duniani WHO inatazamiwa kuleta matokeo hasi kwa afya duniani, kwa sababu Marekani amekuwa ni mchangiaji mkubwa sana kwa bajeti ya shirika hili. Programu mbalimbali za shirika la WHO, kwa mfano programu za elimu na programu za chanjo kwa kupambana na magonjwa duniani zimekuwa zikikumbana na ufadhili mkubwa kutokea Marekani. Sasa kujiondoa moja kwa moja kwa utawala wa Washington kunasababisha ombwe ambalo bado haijajulikana nani ambalo atalijaza ili kuweza kuhakikisha afya ya dunia inakuwa salama. Ukiachana na jambo hilo la Marekani kujiondoa kwenye shirika la afya duniani, wiki hii pia Rais Trump ametangaza bodi ya amani. Bodi hii inajumuisha nchi kadhaa kutokea sehemu mbalimbali duniani. Kwa mfano, kwenye ukanda wa Amerika Kusini kuna Argentina, lakini pia kutokea barani Ulaya kuna nchi kadhaa ikiwemo Uturuki, na kwa Afrika kuna nchi kwa mfano Misri. Na jukumu kubwa la bodi ya amani ambalo linaenda kuanza nalo ni kuhakikisha masuala ya amani katika eneo la ukanda wa Gaza yanarejea tena baada ya vita ambavyo vilichukua muda mrefu baina ya jeshi la Israeli pamoja na kundi la Hamas.
And foreign heads of state. And now we have one of the most important meetings of all, the official formation of what is known as the Board of Peace. We have peace in the Middle East. Nobody thought that was possible. We've settled 8 wars, and I believe another one's coming pretty soon. You know what that is? The one that I thought was going to be an easy one, it's turned out to be probably the most difficult. Last month, 29,000 people died, mostly soldiers. Ukraine, Russia. Think of that, 29,000, 27,000 in the month before, 26,000 in the month before that. It's terrible.
Wachambuzi mbalimbali wanatazama kama bodi ya amani hii imekuja kuchukua kazi ya Umoja wa Mataifa, kwa sababu lengo la Umoja wa Mataifa ni kuhakikisha kwamba duniani kunakuwa kuna amani, na ndio maana kuna baraza kuu la Umoja wa Mataifa, lakini pia kuna baraza la usalama la Umoja wa Mataifa ambalo lengo lake ni kuhakikisha usalama unakuwepo duniani. Wakosoaji wanasema kuanzishwa kwa bodi ya amani na Rais Trump kunaondoa nguvu ya Umoja wa Mataifa. Kuna mataifa kadhaa ambayo yamekuwepo bodi ya amani. Uingereza wamepinga, lakini pia hata Canada, waziri mkuu wa Canada alionekana akiwa anakosoa uwepo wa bodi ya amani akisema Canada itaunga moja kwa moja juhudi za Umoja wa Mataifa, lakini sio juhudi za rais wa Marekani Donald Trump ambazo anasema zina lengo la kuondoa mfumo uliopo wa dunia, yani world order. Trump hakusita baada ya kusikia maneno ya waziri mkuu wa Canada, alimfuta kwenye orodha ya watu ambao walikuwa wamealikwa kuhudhuria kikao cha bodi ya amani.
Sasa mtazamo wa watu wengi ambao unaonyesha Trump analenga kuondoa mpangilio wa dunia, yani world order, ni kwamba anaanzisha vitu vyake ambavyo vinatofautiana na sheria za kimataifa na vinatofautiana na taasisi za kimataifa, kwa mfano Umoja wa Mataifa. Hebu chukua mfano wa hii bodi ya amani. Unaweza ukawatazama hata nembo yake. Hebu iangalie kidogo nembo yake. Nembo hii ya bodi ya amani kama ambavyo nitazama inafanana kabisa na nembo ya Umoja wa Mataifa. Kasoro yake ni moja tu. Nembo ya Umoja wa Mataifa ina rangi ya bluu, lakini nembo hii ama logo hii ina rangi ya dhahabu. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini dhahabu? Dhahabu ndio rangi pendwa ya Rais wa Marekani Donald Trump. Tangu aingie White House kwenye muhula wake wa pili, amebadilisha mapambo katika eneo la Oval Office ama ofisi kuu ambayo inatumika ndani ya White House kufanana na mapambo ya dhahabu ambayo yapo nyumbani kwake Mar-a-Lago, Florida. Je, una mtazamo gani kuhusiana na mpangilio wa dunia, sera na mitazamo ikiwemo na ufanyaji kazi wa taasisi za Umoja wa Mataifa? Waswahili wanakuambia muda utaongea. Mimi ni Salim Yunus.